Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye nitakuwa nayachanganua kwa undani. Sijui siasa ya Kenya vile ilianzishwa, maana tulikuwa tunadhani kwamba baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani, anaenda kule Mathira, kaunti ya Nyeri, atulie, atulize mawimbi ya kisiasa, tumusahau baada ya Kindiki kuapishwa na kuingia afisini. Lakini wapi? Sasa ndio amejitokeza kwa watu, ameanzisha kikosi cha kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anang'olewa mamlakani vile walimng'oa mamlakani. Nitakueleza walikuwa wapi, walikuwa na akina nani, walizungumza nini. Kisha baadaye nitakuwa ninafanya uchanganuzi kabla nitamatishe kanda hii. Karibu. Nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Be blessed by our supreme being who lives in the heaven. Niko na ombi moja kabla niendelee. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kubonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Asante na shukuru kwa kutii ombi langu. Karibu kwa uchanganuzi. Leo ndio kumewaka, siasa ndio inaonekana kwamba imefunguliwa katika taifa letu la Kenya. Sijui maendeleo yatafanyika lini, sijui siasa zitachapwa mpaka mwaka wa 2027, sielewi. Hata wakati tunamaliza uchaguzi tunaona ni siasa tu inaendelea. Sasa leo baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani kwa sababu Kindiki ashachukua ile afisi yake, alienda katika kaunti ya Kirinyaga kwa mazishi ya aliyekuwa mwakilishi wa wodi katika kaunti ya Kirinyaga, na alikuwa na baadhi ya mawakili wale ambao walikuwa wanamtetea katika kesi ya kupinga kung'atuliwa kwake mamlakani. Nataka tumtegee Rigathi Gachagua kwa sekunde chache, kisha baadaye nitaweka sauti ambayo itafuata ya Rigathi Gachagua ni ya wakili Ndegwa Njiru ambaye alikuwa na Rigathi Gachagua katika kaunti ya Kirinyaga. Tusikize ni kipi walizungumza, ndio msiseme ni mimi nimeleta hayo. Tuwasikize.
Si hii ya kumtoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Tunataka kuwauliza wabunge wetu, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the Coffee Bill 2023 to become law. Rais hatuna shida na yeye, sisi tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini, atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio?
Si mnajua sisi tunasimama na Rigathi wa Gachagua, na hatusimami na yeye kwa sababu ati yeye ni Rigathi Gachagua na ni Mkikuyu. Tunasimama na yeye kwa sababu haki haikufanya nini? Haikutendeka. Sisi tunataka tujipange na Riggy G aende atafute wale marafiki wengine, sisi tuunde serikali. Hii serikali inayokuja kuundwa 2027 tutaunda na wale watu wako hapa na Rigathi wa Gachagua na wale marafiki wengine wetu. Na kuna rafiki yetu alisimama sana na sisi, nikimalizia, anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mabunge wake wote walipiga no. Maseneta wote wakapiga no. Wakakuja jamaa wakuja tuunde serikali. Hii serikali, na ninawaambia huyu jamaa lazima tupeleke nyumbani, apende asi.
Hizo ni sauti, moja ni ya Rigathi Gachagua na nyingine ni ya wakili Ndegwa Njiru wakati walikuwa katika kaunti ile ya Kirinyaga.
Ukimsikiza vizuri, Gachagua ametoa ultimatum kwa William Ruto, makataa ya miaka 3 ambayo imesalia, afanye kazi, hakikishe ahadi zote za maendeleo zimetimizwa, haswa miradi ile ambayo Gachagua alikuwa ameanzisha Mlima Kenya. Kabla arudi kuwazungumzia Mlima Kenya, miradi yote iwe imekamilika, ahadi zote ziwe zimekamilika. Na Ndegwa Njiru ambaye ni wakili wake baada anaendelea kumtetea mahakamani, ingawa Gachagua ameondolewa kwa kiti, yeye amezungumzia mambo mawili hayo. Moja, amesema kwamba watahakikisha kikosi kile ambacho Rigathi Gachagua ataunda kinahakikisha Ruto ametolewa mamlakani liwe liwalo liwalo na liwe. Namba 2, amesema ya kwamba Kalonzo Musyoka amekuwa akisimama naye kwa muda mrefu na Rigathi Gachagua. Wabunge wake, maseneta wake walipinga kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, kumaanisha kikosi kile ambacho kinaenda kuundwa Kalonzo yuko ndani. Now, I want to put this into perspective now. Kulingana na haya yote tumeona kikosi cha Rigathi Gachagua, tunajiuliza kuna uwezekano wa kumtoa mamlakani William Ruto ifikapo 2027 wakati tutakuwa na uchaguzi mkuu ambao utaandaliwa humu nchini? Hilo ndio swali. Vile kunaonekana Kenya na jamii ya Wakikuyu, they have decided kuwa na kikosi na Kalonzo Musyoka na wengine, na vile inaonekana wameamua kumuunga mkono Kalonzo Musyoka 2027. Their bet is on Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo aliwahi simama na Wakikuyu. Vile matamshi hayo nimeyafuatilia, sasa wanataka kurudisha mkono. Kalonzo alisimama na Mwai Kibaki. Kalonzo amesimama na Rigathi Gachagua wakati alikuwa anang'atuliwa mamlakani, wabunge wake, maseneta wake walikuwa wamesimama na Rigathi Gachagua. Imefika wakati wameamua huenda 2027 kikosi cha Rigathi Gachagua kitaunga mkono Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa upinzani sasa hivi, na wameona hiyo ndio njia moja ya kuhakikisha Ruto ametolewa mamlakani katika uchaguzi ujao. Na katiba inasema nini? Kufaulu kutangazwa kama rais, lazima upate kura 50% plus 1, kisha baadaye upate 25% kwa kaunti zaidi ya 24 ili kutangazwa kuwa mshindi. Now, ikiwa Gachagua ameunda kikosi na Kalonzo na wengine, je, watamuondoa mamlakani William Ruto ifikapo 2027? Jibu ni ndio, kwa sababu Wakenya wamekuwa wakilia sana. Wakenya wamekuwa wakisema tumesumbuka hapa na pale, gharama ya juu ya maisha, kulalamikia mambo ya SHA, kulalamikia masuala mengine, yaani ni mengi Wakenya wanalalamika kila siku. Itabidi Ruto ajipange kuhakikisha kwamba anachaguliwa ifikapo 2027, but it might be difficult for him kwa sababu vile kunaonekana ni kubaya. Gachagua amesema kwamba kuondolewa kwake ndio waliharakisha bungeni na kwa seneti kumtoa. Wabunge Haswa wa Mount Kenya, vile kunaonekana kurudi ni ngumu, kwa sababu wamekuwa wakitumika ili kusatisfy mtu fulani, lakini wao wamejisahau. 2027 itakuwa ngumu kwa baadhi ya wabunge kutoka Mlima Kenya kufaulu kuchaguliwa kwa mara nyingine. Vile kunaonekana wabunge kutoka Mlima Kenya, vile kunaonekana Gachagua might send 99.9% of them home, wataenda nyumbani vile kunaonekana, kwa sababu niliona watu wakimshangilia wakati alisimama akizungumza, watu walimshangilia, kumaanisha hata wakati unasikiza hawa watu wa Mlima Kenya walikuwa wanampenda tu Rigathi Gachagua. Kuna kosa lilifanyika kumtoa Gachagua. Let's wait and see what is going to happen in 2027. Kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi katika kanda hii. Tukutane in the next video. Ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, hata katika mtandao wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now.